Katoliki ndilo lililonifundisha imani ya kumjua Mungu.
Parokia ni kitovu cha maisha na utume wa kanisa, mahala pa kuinjilisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu, ambao hatimaye hutumwa kutangaza kwa ujasiri furaha ya Injili na kushuhudia huruma na upendo wa Mungu. Makala ya Paroko na Parokia ni makala maalum yanayokupa fursa ya kujua historia pamoja na maendeleo ya imani kutoka parokia mbalimbali.
Parokia hii iko na miaka 43 tangu ilipoanzishwa.
Muundo wa kanisa hii ulijengwa zamani, manake ilimalizika 1959, na wale walijenga wakiangalia labda pahali Nyahururu ni pahali ni central.
Hii ndio ilikuwa inajulikana na watu wote ambao wa Afrika walikuwa wanaabudu hapa.
Kwa sasa naweza kushuhudia kwamba kanisa la Bwana linaendelea mbele kwa msaada wa Mungu.
Parokia hii tumebarikiwa kwa njia ya kipekee kwa sababu huduma kwa Kristo inawezekana kwa sababu ya uwepo ya hawa watawa na pia zaidi mapadri ambao wanaishi katika eneo hili.
Kwenye vituo viko porini porini kidogo, ni lazima kuimarisha kidogo imani. Wako na imani lakini wanataka mtu aimarishe imani yao.
Chama cha wanawake hapa kilianzishwa mwaka wa 1982.
Our parish imebarikiwa sana, ndio the only parish iko na 2 formation houses.
Kuhusu watumishi, vikundi vya sala na aina ya huduma zinazopatikana katika parokia zetu.
Kwa sababu tunataka kuendeleza hii hospitali yetu hudumia watu wa Mungu, tukaona wanahitaji hiyo huduma. Mara nyingine hata madaktari labda wa government wanagoma na watu wanaumia kidogo. Na pia hapa mahali tunakaa na sehemu zingine hakuna hospitali nyingine karibu. Tulionea ni vizuri tukishirikiana na kamiti yetu tuweze kufanya hospitali yetu kuwe 24 hours. Kwa hivyo kwa sasa hivi hospitali yetu inafanya kazi usiku na mchana. Na tuko na clinical officers wawili, mmoja anashikilia mchana, mwingine anashikilia usiku.
Tumeanza tena kikundi kingine cha kuwasaidia refugees to reach out kwa migrants.
Je, ungependa tuangazie parokia yako? Ongea na baba paroko wako au viongozi wa parokia kisha mtualike kupitia kwa nambari ya simu 0717 424 866 au kipenda nambari ya arafa 21760.
Kanisa Katoliki ndilo lililonifundisha imani ya kumjua Mungu.
Ni hapa tu kwenye runinga ya Capuchin, kituo nambari 1 cha imani na maadili ya Kikristo. Muumini mpendwa, tunalo tumaini moja katika Bwana moja, tuna imani moja katika ubatizo moja, tumeunganika kama familia katika maisha ya parokia.
Kijana hapo penye huko mtaa unafaa umtumikie God kwa hii time yenyewe ni youth.
CWA ni akina mama wa Katoliki ambao wamekuja pamoja wakiwa na lengo moja ya kusaidiana.
Kama baraza la kichungaji ikiongozwa na mwenyekiti ambaye ni mimi, huwa tuko na mipangilio.
Regina Coeli simply means Mary, Queen of Heaven.
Je, wajua neno parokia linapata mizizi yake kutoka lugha ya Kigiriki, yaani mkutano wa waumini? Katika makala ya Paroko na Parokia tunakutembeza katika parokia tofauti ili tukujuze zaidi kuhusu imani na huduma za wanaparokia. Ungana nami kila Jumatatu saa 1:30 katika runinga ya Capuchin.
Ungana naye Arbe Bonaya katika makala ya Paroko na Parokia kila Jumatatu saa 1:30 usiku.
Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa runinga Capuchin, heri njema za Pasaka. Kwenye kipindi cha Paroko na Parokia wiki hii, tunakuletea awamu ya pili ya makala kutoka Parokia Mtakatifu Barnabas iliyoko kwenye eneo la Matasia, jimbo la Ngong. Kwenye awamu hii, anayetufungulia jukwaa ni Katekista Urbanus Muho, mzaliwa wa jimbo la Machakos na ambaye amehudumu kwenye parokia hii kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa. Je, katekista ni nani na jukumu lake kuu kwenye kanisa ni lipi?
Kazi ya mwalimu katekist ni kufunza. Anafunza kitabu ambacho kinaitwa Catechism. Na katika mafunzo yake huwa tunaangazia hasa mambo kuhusu imani. Imani kwa mtu ambaye hajabatizwa, haipokei, ama pengine ako na matatizo katika ndoa, anataka kujifunza kuhusu ndoa.
Kumbuka kwamba iwapo muumini angependa kupokea sakramenti za kanisa Katoliki, inamlazimu kupitia mikononi mwake mwalimu wa dini au katekista. Je, utaratibu ni upi kwenye parokia hii?
Mtu anaposema kwamba anakuja kuingia kwa mafundisho, kuna mahojiano ambayo mnafanya kwanza, ile tunaita kujitambulisha. Na katika yale mahojiano ataweza kukueleza kama ni mtu mzima, yeye amekuwa Mkatoliki kwa muda na pengine hajawahi pata sakramenti ya ubatizo. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunachofanya ni mahojiano. Then baada ya mahojiano ni kupanga, kuna mahatua ambayo huwa tunaenda. So wakati ule wa kipindi cha mahojiano huwa tunaita ni kipindi cha kumsikiliza mtu. Kipindi hiki huwa kinachukua muda kidogo, kwa maana mtu anajifungua pole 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 pole. Hatimaye baada ya kujitambulisha na kujua tatizo lake, ama ni mafunzo gani ambayo tutakuwa tukimwelekeza. Baada ya kumaliza, ndio sasa huwa tunapanga mambo ya mafunzo. Kwa kawaida mtu mzima ama katikizimu yetu inachukua miaka 2. Kuna hicho kipindi cha kuzikiliza, alafu kisha mwenroll sasa inachukua muda wa miaka 2.
Akiendelea na maelezo yake, Katekista Muho alisema kama njia moja ya kuimarisha maendeleo ya imani kwenye parokia hiyo, kuna ratiba maalum ya kutembelea shule mbalimbali kwenye jimbo hilo kwa minajili ya kuwapa mafunzo ya dini.
Kwa sasa tumepiga hatua kwa hiyo miaka 2, kwa huo mwaka moja. Hatua moja ambayo tumepiga ni kwamba tuko na mashule ambayo huwa tunawatembelea. Kuna shule ya Inomatasian, kuna Joram G na kuna St. John's ambao huwa tunawatembelea. Na kwa sasa tumepata wanafunzi ambao wako na moyo, wamejitahidi kabisa.
Aidha, alitaja ongezeko la wanafunzi wa dini kwenye ngazi tofauti tofauti kama mojawapo ya mafanikio yao makuu.
Okay, kitengo cha kwanza ni wale wanafunzi wanajiandaa kwa sakramenti ya ubatizo ambao wanachukua hiyo miaka 2 nimesema. Kitengo cha pili ni wale wanafunzi ambao wanajiandaa kwa sakramenti ya kipaimara. Kitengo cha tatu ni wale wazazi ambao wako na watoto wachanga ambao wangependa watoto wao wabatizwe. So tuna wale ambao wanakuja, tunafanya mara 2 kwa mwaka, kwa hivyo kuna vile huwa tunawapanga. Then hizo vitengo vingine tuko na kitengo cha watumishi ambao nao pia tunakutana nao kila siku ya Jumamosi.
Mwishowe aliwahimiza wote kujituma bila kutarajia yoyote ili waweze kueneza na kuendeleza neno lake Mungu pamoja.
Kile ningependa kuwaeleza hasa watu wa parokia yetu na hata nje ya parokia yetu, ni ile kujituma. Mara nyingi tumekuwa na changamoto kwa upande wa kujituma. Unaenda kuhudumia vikundi, unakuta watu pengine hawajafika, na hiyo ni kuonyesha kwamba kuna ule unyonge wa kujituma. Kwa hivyo kile ningeomba watu ni hiyo kujituma na kuelewa kwamba hii ni kazi ya Kristo.
Kwenye parokia hii pia kuna kikundi cha kwaya kinachojumlisha wanakwaya zaidi ya 80 na ambao wako kwenye ngazi ya almasi ama ukipenda diamond, Baada ya tamasha la muziki wa kiliturujia hapa nchini. Kwa maelezo zaidi, tulimhoji mkurugenzi msimamizi wa kikundi hicho Bwana Peter Mwangi.
Kwaya imeendelea hivi sasa, tuko na membership ya around 80 na tunajivunia sana. Tuko katika kitengo cha Diamond katika CLIMAC, that is Catholic Liturgical Music Association of Kenya, na tunaendelea saa hii kwa matayarisho ya music festivals ambazo zitakuwa katika Metropolitan ya Mombasa mwezi wa 11.
Jumuisha pamoja watu kutoka tabaka mbalimbali, alisifia ujinsi wanavyofanya kazi pamoja bila ubaguzi wala chuki.
Tunajivunia kuwa na wanakwaya ambao wametoka katika jamii katika viwango tofauti. Tuko na mkusanyiko wa ranks zote. Tuko na professionals, tuko na pia wale ambao ni watu wa kawaida. So kwaya yetu iko na mixture ya kila mtu, kila kiwango, kila rank ya mtu, na tunajivunia sana kwa sababu tukiingia kwa kwaya hatuna ule ubaguzi wa classes. Sisi tuko level moja. Kuna ma-engineers, kuna accountants, kuna principals na pia kuna watu kadha wa kadha.
Ili kujiunga na kikundi cha vijana, mmoja lazima awe na umri wa miaka 18 hadi 35. Je, nini zaidi huzingatiwa iwapo mmoja angependa kujiunga na kikundi cha vijana mbali na umri wake?
Unaangalia umetoka katika jumuiya gani na ni nini unaweza leta ambayo inaweza tusaidia sisi kama wanarika ndio tuweze kupeleka kanisa mbele.
Je, vijana hawa wana majukumu gani kwenye kanisa?
Vijana kama sisi naweza tumia kama mfano hapa kanisani mwetu, tunashiriki katika misa ya kwanza ambayo sisi ndio the main animators na kwaya pia, na katika kazi mbalimbali za kanisa.
Je, tofauti ya vijana walio mashuleni au vyuoni na wale ambao hawako masomoni ni gani, hasa katika huduma zao kanisani?
Sasa kuna wale wa mtaani ni wale ambao ni tunaweza sema wako very active kwa sababu wanaweza kuja kanisa wakati wowote, lakini wale ambao wenye wako bado wako shule kuna tatizo kidogo, kama so wale ambao wako chuo kikuu, so unapata maybe watakuja mara moja moja, lakini wale vijana ambao wako nyumbani tu wanaweza pata nafasi na wakuje.
Umuhimu wa vijana kujiunga na kikundi hiki cha kanisa ni upi?
Vijana wanaojihusisha sana sana na mambo ya kanisa, utapata most of the time wako occupied kwa kanisa, activities za kanisa that zinawafanya wasiweze kwenda huko nje kufanya hizo mambo kama uhalifu ama ulevi, kwa sababu wakati mwingi ni ule wenye wako kwa kanisa, unapata hata hawana huo wakati wa kwenda huko nje.
Sasa kuna ili wanasemanga kwa Kiingereza, wanasemanga lazy an empty mind is a devil's workshop, si ndio? Sasa unapata vijana wakikuja huku waweze kushirikiana pamoja, unapata hata wale ambao wenye wako na shida za kiakili, let's say mental health, so like unapata like through kuungana pamoja tunaweza, unapata uko relieved, eh? Na pia unapata tukiwa engage kwa hizo activities unapata tuna improve the spiritual being ya huo mtu.
Kabla ya kuhitimisha kipindi chetu, tuliwahoji watoto wa PMC pamoja na Bi Felista Isanda ambaye amehudumu kama muishaji ama ukipenda animator wa PMC kwa muda wa miaka 15 sasa. Bi Sanda alisema kati ya changamoto zinazowakumba ni kwamba wazazi wengi hawako tayari kuwaleta watoto wao kwenye kikundi hicho.
Mara nyingi tunapowafundisha, normally tunawafundisha mambo ya Biblia, Mambo ya PMC, background ya PMC, unajua PMC ni watoto wa mishonari. Kazi yao kama watoto wa mishonari. Alafu maisha, kuna maisha pia ambayo siku hizi kuna very many challenges, changamoto nyingi.
Kwenye hitimisho lake aliwasihi wazazi kuwaleta watoto wao kwenye kikundi hicho ili waweze kujifunza mambo mengi.
Sasa kupata pesa, watoto hawana pesa, wanategemea wazazi. So unapata kwamba kama walimu saa zingine tunakosa kufanya mambo mengine kwa sababu ya kukosa pesa. Yeah. Na changamoto nyingine ni kwamba kuna wazazi ambao hukataza watoto wao kujiunga na kikundi kwa sababu ambazo wanajua wao wenyewe.
Kwenye hitimisho lake aliwasihi wazazi kuwaleta watoto wao kwenye kikundi hicho ili waweze kujifunza mambo mengi ya dini.
Wazazi tunawaomba ikiwezekana, unajua kanisa imepanga vikundi na huyu mtoto haezi ingia kikundi kingine ila tu PMC, wawapatie nafasi wawe watoto. Wakiwa kwenye PMC ni watoto na wanashirikiana na wenzao. Kwa hivyo huyu mtoto akikosa hii nafasi saa hii akiwa mdogo atakuja kuifanya akiwa mzee. Kwa hivyo afadhali wapatie nafasi yao, wacheze wakiwa watoto, wafanye zile shughuli watoto wanafanya, ndio watakapokuwa wawe kuna kumbukumbu ya utoto wao. Otherwise utapata wakiregress wakati wamekuwa wazee wakifanya vile vitu walikuwa wanafaa kufanya wakiwa watoto.
Kwa upande wa watoto wa PMC tulizungumza na Andrea Joseph na Joy Mwende ambao walituelezea umuhimu wa kujiunga na kikundi hicho. Waliwarai wazazi kuwaruhusu watoto wao kujiunga na kikundi hicho.
Umuhimu wa kujiunga na PMC ni kwa sababu tunajifunza kusali rosari, kuomba, kusoma Biblia na pia kuwa na maadili nzuri na kufuata wazazi wetu. Pia watoto wenye hawajajiunga na PMC wanafaa, ninawaambia wajiunge na PMC kwa sababu watasoma mengi na wazazi wao waachilie watoto wao wajiunge na PMC.
Umuhimu ya kujiunga na PMC hutufunza kuhusu Biblia, hutusaidia kuwa na tabia njema. Ningependa kuambia kwamba waweze kujiunga, na kwa wazazi wao ningewaambia waendelee kuambia kwamba waendelee kujiunga kwa PMC.
Hapo ndipo tunafikia kikomo cha kipindi hiki cha Paroko na Parokia, ikiwa leo tumeangazia Parokia Mtakatifu Barnaba eneo la Matasia kwenye jimbo la Ngong. Hadi wakati mwingine, endelea kutazama runinga Capuchin, kituo nambari 1 cha imani na maadili ya Kikristo.
Muumini mpendwa, tunalo tumaini moja katika Bwana moja, tuna imani moja katika ubatizo moja, tumeunganika kama familia katika maisha ya parokia.
Kijana hapo penye huko mtaa unafaa umtumikie God kwa hii time yenyewe ni youth.
CWA ni akina mama wa Katoliki ambao wamekuja pamoja wakiwa na lengo moja ya kusaidiana.
Kama baraza la kichungaji ikiongozwa na mwenyekiti ambaye ni mimi, huwa tuko na mipangilio.
Regina Coeli simply means Mary, Queen of Heaven.
Je, wajua neno parokia linapata mizizi yake kutoka lugha ya Kigiriki, yaani mkutano wa waumini. Katika makala ya Paroko na Parokia, tunakutembeza katika parokia tofauti ili tukujuze zaidi kuhusu imani na huduma za wanaparokia. Ungana nami kila Jumatatu saa 1:30 katika runinga ya Capuchin.
Ungana naye Arbe Bonaya katika makala ya Paroko na Parokia Kila Jumatatu saa 1:30 usiku.